I be an oracle of God, may this grace heal diabetes.
Nikiwa mtume wa Mungu, neema hii ikaponya kisukari.
May this grace break poverty. If I say blood, speak in my life, I am untouchable.
Nikisema damu, nena ndani yangu, mimi sitaguswa.
When the enemy sees the blood, he shall pass over.
Adui akiiona damu atapita.
He shall pass over. The line your father never crossed, you will cross in the name of Jesus.
Yesu, ule mstari baba yako hangevuka, wewe utavuka kwa jina la Yesu, la Yesu.
You don't serve a dead God.
Mungu wako hajakufa, Mungu wako yu hai.
You serve a living God. When God opens a door, no man can close.
Mungu akifungua mlango hakuna wa kufunga.
When God lifts you up, no man can bring you down.
Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha.
Somebody say yes.
Yeah!
Are we ready to hear the word of God?
Tuko tayari kusikia neno la Mungu?
I asked, are we ready to hear the word of God?
Nauliza, tuko tayari?
Shall we rise up on our feet?
Tusimame kila mmoja.
Somebody said, this is my Bible.
Sema, this is my Bible.
Come on, somebody say, this is my Bible.
This is my Bible.
It is the word of God.
It is the word of God.
I am what it says I am.
I am what says I am.
I have what it says I have.
I have what says I have.
I can do what it says I can do.
I can do what says I can do.
My finances are in this word.
My finances are in this word.
My prosperity is in this word.
My prosperity is in this word.
My healing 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 is in this word.
And open up my heart.
I open up my heart.
I am ready to receive the incorruptible seed of the word of God.
I am ready to receive the incorruptible
Of the word of God.
I am ready to receive my healing from this word.
I am ready to receive my healing from this word.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Somebody put your hands together and appreciate the Lord.
Shangilia Bwana kwa makofi.
In Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Celebrate the Lord with a good hand. Celebrate the Lord.
Shangilia Bwana kwa makofi mazuri.
Jesus. Thank you, Jesus.
Let me hear you shout to the Lord, shout to the Lord, shout to the Lord.
Hebu nisikie sauti yako ukimsifu Bwana.
Hallelujah, hallelujah. Oh, glory to Jesus.
You're the God of everything, no one like you. Oh, you're not a man, no. You're not a man, no. You're the God who opens door no man can shut. No man can shut.
You're not a man.
Hey. Oh, you're not a man. Ah, you're the God
of everything.
No one like No one like you.
you.
No one you.
like
Jesus, no one like No one like you.
you. No one like you.
Jehovah Father, no one like you. Zebroza kachaya la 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 la.
No one like you.
Nikoko jechetereda.
No one like
No one like you. Ah,
You're the God of everything.
everything one like you. You're the God of everything. You're the God of everything. No one You're the God of everything.
like you.
You're the everything.
God of
No one like You're not a man, no.
you.
You're not a man, no.
You're the God who opens
Open door, no man can shut. No man can shut.
You're not a
You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything. No one like you. No one like you. No one like you. Jesus, no one like you. No one like you.
No one like you.
Oh, there's no one like you. No one like you.
No one like You're the God of everything,
Thing, no one like. You're the God of everything.
You're the God of
Everything.
no one like you.
My beautifier.
Taking away my
You've taken away
Taking away my pain.
my pain.
You made my life so beautiful.
Beautiful.
My beautifier.
My beautifier.
Taking away my
You've taken away.
Taking away my
You've taken away.
Made me just like you.
Just like you, Lord.
Just like you.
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 Just like you. Just like you.
Oh, just like you, oh God.
Just like you. Taking away my
You've taken away.
Made me just like
You made me just like you.
Just like you.
Like you, oh God.
Just like you.
Just like you, our Father.
Just like you.
Just like you.
Just like you. Just like you.
Just like you.
Just like you.
Mighty God.
Taking away my shame.
Taken away.
You made me just like you.
Give him a hand of appreciation.
Shukuru Bwana, hallelujah.
Hallelujah.
Give him a hand of appreciation.
Hallelujah.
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 Amen and amen.
Amen.
Thank you. May be seated.
Asante, tunaweza keti.
The few minutes I want you to pay a lot of attention.
Kwa dakika chache nataka uwe makini sana.
Just a word of caution.
Na neno tu la tahadhari.
Just a word of caution.
Neno la tahadhari.
Never allow problems to make you pray.
Usiruhusu shida zikusababishe kuomba.
Pray when you have breath.
Hebu omba wakati una pumzi.
And I repeat again.
Ninarudia tena.
Don't allow problems to force you to go for prayers.
Usiruhusu kwamba shida ndio zinakusonga hadi unaenda kwa kuomba.
Never reach that place.
Usifike kiwango hicho.
James chapter 5.
Katika Yakobo sura ya 5.
In James chapter number 5.
Katika Yakobo sura ya 5.
We look at one verse there.
Tutaangalia aya moja tu.
And James is asking a question.
Na Yakobo anauliza swali.
Is any among you afflicted?
Je, kuna yeyote amepatikana na mabaya?
Is any among you suffering?
Yeyote wenu anateseka?
Is any among you
Kuna yeyote kati yenu
whose life is in jeopardy?
ambao maisha yake yako hatarini?
He says, let him pray.
Anasema na aombe.
Let him pray.
Naye aombe.
In other words, let him contact heaven.
Kwa maneno mengine, hebu akaunganika na mbingu.
Is there anyone who sees that his life is in danger?
Kuna yeyote anaona maisha yake yako hatarini?
Before the danger is prolonged,
Kabla ile hatari kuendelezwa,
let them pray.
wacha waombe.
Never reach a point you are forced by problems to pray.
Usiruhusu wakati shida zinakusonga, hapo ndipo unaanza kuomba.
Never use God as an emergency God.
Usimtumie Mungu kama Mungu wa dharura,
God has never been on emergency missions.
kwa sababu Mungu hajawahi kuwa katika hali ya dharura yoyote.
There are areas God will intervene.
Kuna maeneo ambayo Mungu ataingilia,
But failure in your part does not make God an emergency God.
lakini kushinda upande wako haisababishi Mungu akaingia katika dharura.
Never allow your pastor to beg you to come for prayers.
Usiwahi ruhusu kwamba mchungaji wako atakusihi uje kwa maombi.
Never allow problems to push you to pray.
Usiruhusu shida zikakusukuma hadi uombe.
Listen and listen to me.
Na nisikize vizuri.
There are things in the Bible
Kuna vitu ndani ya Biblia
that only prayer can solve.
ambapo ni maombi tu yanaweza suluhisha.
Also listen.
Pia sikiza,
The Bible did not tell us.
Biblia haikutuambia,
Jesus never said we will not get sick.
na Yesu hakusema kwamba hatutagonjeka.
Let's be clear on that.
Hebu tuwe wazi kwa hayo,
Especially the Pentecostals.
hasa wa Pentekoste.
Jesus never said you will not be sick.
Yesu hakusema kwamba hamtagonjeka.
In the real sense, he said, in this world you will have tribulations.
Hakika alisema hivi, katika dunia hii mtakuwa na mateso,
Tribulations will come.
mateso yatakuja kwenu,
But be of good cheer
lakini mkaweza kufurahi
that I have overcome the world.
kwamba nimeushinda ulimwengu.
That if I have overcome the world, and you understand the system of overcoming,
Kama nimeushinda ulimwengu, nawe unaelewa mtindo wa kushinda, pia wewe unaweza kushinda.
you can also overcome. Is any among you afflicted?
Je, kuna yeyote kati yenu amepatikana na mabaya?
Let him pray.
Na aombe.
Let him pray.
Wacha aombe.
There are things that you can pray for now
Kuna vitu naweza kuombea sasa
that your life's danger
kwamba hatari iliyoko kwa maisha yako itaweza kuondolewa katika majira yajayo.
will be evaded in the seasons to come. Is anyone among you afflicted?
Je, kuna yeyote ameteseka kati yenu?
Let him pray.
Basi naombe.
Let him pray.
Basi aombe.
When you realize Sunday service has more people than prayer service,
Unapogundua kwamba ibada ya Jumapili ina watu wengi kuliko ibada ya maombi,
there is a problem that nobody is noticing.
kuna shida ambayo hakuna mtu anaiona.
There is a problem that people are not noticing.
Kuna shida ambayo watu hawaioni.
Is there among you that is afflicted?
Je, kuna yeyote kati yenu ambaye anateseka?
Let him pray.
Na aombe,
Let him seek for heavenly answers.
akatafute majibu ya mbinguni.
We have taken life for granted
Tumeweza kuchukua maisha ni kawaida kwa muda mrefu,
for too long. And the enemy is not a respecter of persons.
na adui yeye habagui watu.
I've told you here, Satan does not fear God.
Nishawaambia hapa kwamba shetani hamuogopi Mungu, hamuogopi Mungu.
He doesn't fear God. And as at now, God cannot do anything to the devil
Na wakati huu Mungu hawezi kufanyia shetani chochote,
because Satan has his rights.
kwa sababu shetani ana haki zake.
You look at Jesus in the eyes.
Unamwangalia, angemwangalia Yesu macho, alimweza
He was able to look at Jesus in the eyes and say, you can't do anything to me before my time.
kumwangalia Yesu kwa macho, na pale akamwambia huwezi kunifanyia chochote kabla ya wakati wangu.
He knows that.
Anajua hayo.
So believers are playing around with the enemy of your faith.
Kwa hivyo waumini wanacheza cheza na adui wa imani, adui wa imani yako.
The enemy of your faith. Is anyone among you afflicted?
Kuna yeyote aliye na mabaya kati yenu,
Let him contact heaven.
hebu aungane na mbinguni,
Let him seek divine assistance
yeye akatafute usaidizi wa kiungu kwa sababu ya maombi, kupitia kwa maombi.
by virtue of prayer. By virtue of prayer. Let him pray.
Hebu aombe.
In short, anyone that is under affliction, allow them to seek divine assistance.
Kwa maneno mafupi, yeyote anayeteseka waruhusu watafute usaidizi wa kiungu, na hiyo ndiyo hatufanyi.
And that is what we are not doing. That is not what we are doing.
Hatufanyi hayo.
We look at one or two scriptures before we pray.
Tutaangalia maandiko mengine machache kabla tujaomba.
And I pray in the name of Jesus.
Na ninaomba katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu,
In the name of Jesus. You will not bury your children.
hautazika watoto wako,
Your family will not die.
na familia yako haitakufa,
Neither will your children bury you.
na watoto wako hawatakuzika.
Somebody say, my Father, my God, I am exempted.
Sema, Baba Mungu wangu, mimi nimeepushwa, mimi nimeepushwa.
I am exempted. Hey, it will be a disgrace for somebody to bury a person from the mountain.
Itakuwa ni aibu kwa mtu yeyote kuzika mtu ambaye ametoka mountain.
There must be a problem.
Lazima kuwe na shida.
The word may be having a problem.
Naweza kuwa neno lina shida, ama wewe uko na shida, ama Mungu uko na shida.
Or you have a problem. Or God has a problem. Hey, but in all, God has no problem.
Lakini kati ya yote Mungu hana shida yoyote, na neno lake halina shida yoyote.
His word has no problem. But believers have allowed.
Lakini waumini wameruhusu.
Doesn't your Bible say, when you pray, say,
Biblia yako haisemi wakati unaomba sema.
deliver us from the evil one? Herod took James
Pale Herode akamchukua Yakobo naye akamuua.
and he executed him. And when he saw it Pleased the Jews,
Alipoona kwa yapendeza Wayahudi, akamchukua Petero akingoja kumuua baada ya Pasaka.
he took Peter, waiting to kill him after Passover. That is when the church realized they killed James.
Hapo ndipo kanisa ligundua walimuua Yakobo na Petero ameshikwa.
Peter is arrested. After Easter, he will kill Peter.
Baada ya Pasaka atamuua Petero, na baada ya Petero yule atafuata ni Yohana.
And after Peter, the next one will be John. But the Bible says, the church said, no, you have killed James.
Lakini Biblia inasema kanisa likasema hapana, mumemuua Yakobo, hamtamuua Petero.
You will not kill Peter. And the church prayed.
Na kanisa likaomba, na kanisa likaomba na kuomba leo,
And the church prayed. I am asking you today, if we can rise in the place of prayer, we will not bury another doctor.
kama tunaweza inuka mahali pa maombi, hatutazika daktari mwingine, hatutazika mwanasiasa mwingine,
We will not bury another politician. We will not bury our members.
hatutazika watu wa nyumba yetu.
Somebody say, Lord, deliver my life.
Sema Bwana, nikomboa maisha yangu, komboa maisha yangu.
Deliver my life. Hey, Herod killed James.
Herode akamuua Yakobo,
And when he saw nobody prayed,
na alipoona kwamba kuna mtu anaomba,
he arrested Peter.
akamshika Petero.
Remember, why James?
Kumbuka, kwa nini Yakobo?
Why Peter?
Kwa nini Petero?
Then John.
Halafu ingefuata Yohana, kwa sababu hao walikuwa ni wale watu watatu
These were the three people that were with Jesus in the mountain.
ambao walikuwa na Yesu kule mlimani,
They had the mystery of the church.
walikuwa na siri ya kanisa.
So he said, I will start with James.
Kwa hivyo akasema nitaanza na Yakobo.
Then I get Peter. Devil is a liar.
Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo.
The devil is a liar. And the church prayed.
Na kanisa likaomba, na kanisa likaomba.
And the church prayed. You didn't come here to be buried.
Haukuja hapa kuzikwa,
You didn't come here to bury a pastor.
haukuja hapa uzike mchungaji, ulikuja hapa kuishi, ulikuja hapa kuishi.
You came here to live. I say you came here to live. Can you say, my Father, my God?
Sema Baba Mungu wangu, mishale ya mauti, mishale ya kifo, mishale ya kifo, mishale ya kifo, uko wapi?
Arrows of death. Arrows of death. Louder. Arrows of death. Where are you? Back to the sender.
Rudi ulikotoka.
I repeat again.
Ninarudia,
Don't allow problems to force you to pray.
usiruhusu shida zikusukume ili ukaombe.
Never allow problems
Usiwahi ruhusu shida
to cause you to raise your hand.
zikusababisha uinue mikono.
The things we assume
Vitu ambavyo tunapuuza
are dangerous.
ni hatari,
Faith is not ignorance.
kwa sababu imani si kutojua,
Faith is not foolishness.
na imani sio ujinga.
Are you understanding?
Wanielewa?
By the stripes of Jesus, we were and we are healed.
Kupitia mapigo ya Kristo tuliponywa na bado tuwaponywa.
But foolishness can take you to the grave with your faith.
Lakini ujinga unaweza kukupeleka kaburini pamoja na imani yako.
Am I talking to somebody?
Wanielewa?
Very, very crucial.
Muhimu sana.
Never allow
Usiwahi ruhusu
your closeness to God be provoked by sickness.
kuwa kukaribia Mungu kuwezeshwe kwa sababu ya ugonjwa.
There are people when trouble comes,
Kuna watu shida ikiingia,
that is when you're closer to God.
hapo ndipo mkaribia Mungu zaidi.
If you will deliver me, Lord, glory and honor shall come back to you when you're in danger.
Kama utanikomboa Bwana, utukufu wote utakuwa kwako wakati uko hatarini.
But Friday, only 30 people come for prayer.
Lakini Ijumaa watu 30 ndio wanakuja kwa maombi. Hilo
Don't ignore prayer.
usipuuze maombi.
And the church prayed.
Na kanisa likaomba, kanisa likaomba.
The church prayed. The solution of Kenya is in the church.
Suluhisho la Kenya liko ndani ya kanisa.
When people pray, heaven comes.
Wakati watu wanaomba, mbingu inashuka.
I said the devil is a liar.
Nasema shetani ni mwongo.
You don't have cancer.
Hauna saratani, hauna kisukari,
You don't have diabetes. I say you don't have high blood pressure.
hauna shinikizo la damu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, chochote ulihofia Mimi na kilani.
Whatever you fear, I It. Whatever you fear, by the same grace, I curse it today.
Chochote ulihofu, kwa neema ile ile, Na kilani sasa.
I curse it today.
Na kilani leo.
Somebody say, arrows of cancer in my family,
Ema mishale ya kansa ndani ya familia yetu,
In my family,
back to sender.
rudi ulikotoka.
back to sender.
Arrows of diabetes,
Mishale ya kisukari,
Arrows of diabetes,
where are you?
uko wapi?
where are you?
Back to sender.
Rudi ulikotoka.
Back to sender.
Back to sender, back to sender, back to sender.
Back to sender. Back to sender. Back to sender. Back to sender. Back to sender.
Lepokotokotototocha.
Back to sender. Back to sender.
Nimbegoda belerinda.
Back to sender. Back to sender.
Leriga de gozanda.
Back to sender. Back to sender. Back to sender.
Lerishi tabogonda.
Back to sender. Back to sender. Back to sender.
Yes.
Back to sender. Back to sender. Back to sender. Back to sender.
Yes.
Back to sender.
In Jesus' name.
Amen.
Listen.
Sikia,
Ninawaomba.
nawasihi sana,
Usingoje ulazwe kwa kitanda ndio usimame kuomba. Usingoje uingizwe kwa ile mashini ya scanning, ina kuscan kidneys, ina scan lungs, hapo ndio unaanza kuimba nyimbo za kikwenyu. Don't wait that day.
usingoje wakati huo.
Usingoje watu waanze kusema alikufa kwa sababu hakuwa na oxygen, na oxygen iko sahi hapa ya kuomba. Oxygen ni free sahi ya kuomba. Can you raise your hand?
Inua mkono wako.
Somebody say, my father, my father.
My Father, my Father.
Kila magonjwa yanayoua, magonjwa yanayoua in my life, where are you?
Kila magonjwa yanayoua, magonjwa yanayoua in my life, where are you?
Niachilie.
Niachilie, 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 niachilie,
Ragadagadagadadadadadada.
In my body for trying to manifest.
niachilie, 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 niachilie,
Die now,
Ibogozota dedola.
niachilie, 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 niachilie,
die now, in the mighty name of Jesus. Any arrow of disease in my
Yes.
niachilie, niachilie.
life,
Magonjwa ya saratani niachilie.
Magonjwa ya saratani niachilie.
Magonjwa ya sukari chomeka.
Magonjwa ya sukari niameka.
Magonjwa ya ukimwi come out, come out.
Magonjwa ya ukimwi niachilie, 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 niachilie kama niachilie, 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 niachilie.
Yende babo boboza. Yerererere. In Jesus' name.
Amen.
Be seated.
Tuketi.
You are not here to die.
Hauko hapa ili kufa.
I say you didn't come here to die.
Haukuja hapa kufa.
And whoever dug a grave for you, I close it.
Na yeyote alichimba kaburi lako, nalifunga, nalifunika kila kaburi lililochimbwa kwa niaba yako, nalifunga, nalifunga.
I close it. Every grave that was dug on your behalf, I close it. I close it. Somebody say, witchcraft powers in our nation, you will scatter.
Hema nguvu za uchawi ndani ya taifa letu utatawanyika,
You will scatter.
You will scatter.
You will scatter.
utatawanyika.
The church prayed.
Lakini kanisa likaomba,
The church prayed for Peter when Jacob was killed.
kanisa likamwombea Petero baada ya Yakobo kuwa ameuliwa.
And they said, Peter will not die.
Wakasema Petro hatauawa, Petro hatauawa.
Peter will not die. And I am here to declare, you will not die.
Niko hapa kutangaza hautakufa
You will not die in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
Follow me closely.
Nifuate kwa makini
Isaiah chapter number 38.
katika Isaiah 38,
Because I want us to do some warfare here.
kwa sababu nataka tuweze kufanya maombi mazito hapa.
I'm putting a full stop.
Ninakomesha.
You will not die before your time.
Hautakufa kabla ya wakati wako.
Whoever is targeting your life, I say whoever, wherever they are, may they die in your place.
Yeyote analenga maisha yako, yasema yeyote, mahali waliko wafe kabla yako.
Hey, Isaiah 38.
Isaiah 38 ile inasema,
The Bible says, in those days was Hezekiah sick.
katika siku hizo Hezekia aliugua.
Hezekiah was sick.
Hezekia akawa mgonjwa.
So Hezekiah is a king.
Kwa hivyo Hezekia hapa ni mfalme.
Presidents can be sick.
Kwa hivyo ni kumaanisha marais wanaweza kuwa wagonjwa, na magavana wanaweza kuwa wagonjwa, na ma MCA wanaweza kuwa wagonjwa,
Governors can be sick. MCAs can be sick. Doctors can be sick.
na madaktari wanaweza kuwa wagonjwa,
Believers can be sick.
na waamini wanaweza kuwa wagonjwa.
Hey, somebody say, I hear you.
Sikia. Sema nakusikia.
Somebody say, I hear you.
Sema nakusikia.
Just 1 second.
Nukta moja.
Thank you, Father.
Asante Baba.
2 Kings 13:14. Now underline here. Then we come back to Isaiah.
Katika Wafalme wa Pili.
2 Kings 13:14. Hiyo huwezi sahau.
Wafalme wa Pili 13:14.
13:14. I want us to read together
Nataka tusome kwa pamoja kutoka pale kwenye screen.
from the screen. 1, 2, 3.
Now Elisha was fallen sick of his sickness whereof he died.
Prophets can die.
Manabii waweza kufa,
Elisha is an example.
na Elisha ni mmoja wao.
His sickness.
Ugonjwa wake,
So he had his own sickness.
kwa hivyo alikuwa na ugonjwa wake.
What happened?
Nini kilitendeka?
We also read in this, or we read in the same stories,
Pia tunasoma katika hadithi zile
a woman who cried to Elisha
kwamba mwanamke mmoja alimlilia Elisha
that your servant, my husband, is dead.
kwamba mtumishi wako ambaye ni mume wangu ni amekufa.
Are you understanding?
Mnanielewa?
So kings can be sick.
Kwa hivyo wafalme wanaweza kuwa wagonjwa na marais wanaweza kuwa wagonjwa
Presidents can be sick. Governors can be sick.
na magavana wanaweza kuwa wagonjwa, lakini
But we must learn the remedy.
lazima tujifunze dawa ni nini.
And I've taught here many times.
Na nimefunza hapa mara nyingi
The mystery of long life.
siri ya maisha marefu
Power in the communion.
na nguvu iliyo katika meza ya Bwana na pia mafuta ya upako.
Anointing oil. We have taught a lot of mysteries here.
Nimefunza siri na pia agano la chumvi kwamba kuna dawa.
Salt covenants. There is a remedy. Just because Elisha dies does not mean your age mates that you will die the same way.
Kwa sababu Elisha alikufa, haimaanishi kwamba uko umri moja kwamba utakufa kwa njia ile ile.
No, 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 no.
Hapana, alikuwa na ugonjwa wake
He had his sickness that the anointing could not heal.
ambapo upako haungeweza kuponya.
Is it because sons of the prophets never prayed for him?
Ni sababu wana wa manabii hawakumuombea.
They would have said to him like the way they said to Jesus,
Wangesema pengine kama alivyosema kwa Yesu, uliwaponya wengine, jiponye pia.
you healed others, heal yourself. You saved others.
Uliokoa wengine.
And if there is anything that is bad in Kenya today,
Na kama kuna kitu kibaya Kenya leo
is when church is being mocked.
ni wakati kanisa linadhihakiwa.
Everyone at the sound of my voice, you are not here to die.
Yeyote anasikia sauti yangu, hauko hapa kufa.
And I repeat it again.
Na ninarudia tena,
You are not here for your funeral.
hauko hapa ili uzikwe.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
No disease, no sickness can take you to the grave.
Hakuna ugonjwa, hakuna maradhi ambaye anaweza kukupeleka kaburini.
I scatter by fire. You are not here to die.
Hauko hapa kufa.
I cast that disease.
Na laani hayo magonjwa, na laani huo ugonjwa kwa jina la Yesu.
I cast that disease in the name of Jesus Christ. The virus that is in your blood, I cast them in the name of Jesus.
Na virusi vilivyo ndani ya damu yako na zilaani katika jina la Yesu.
Hey, prepare to live.
Jiandae kuishi.
Can I hear an amen?
Sema amen.
Prepare to live.
Jiandae kuishi.